Mpendwa. Mimi binafsi Sheikh Sharif Majini International nilipata bahati ya kumuona mara moja tu, na wala sifanyi presi eti labda nataka sifa. Mimi sina sifa, sitaki sifa, na wala simfagilii kwa kutaka sifa, muelewe, na wala simfagilii kwa kutaka uteuzi wowote ule unaojua. Riski ninayoipata ni kubwa mno, na Mungu ananijalia sipati riski ndogo. Hiyo riski ninayopata naishi vizuri na familia yangu na ninashukuru. Maisha yenyewe mafupi haya kuishi duniani. Kwa hivyo maisha haya ni maisha yanatakiwa watu mpendane, muelewane, muisaidie taifa, mulijali taifa. Nilimuona mara moja, tena mara moja. Ilikuwa BAKWATA mwezi wa Ramadhani na sikuwaigi kumuona. Akasimama pale kwenye msafara wake akanisalimia. Kanambia Sheikh Sharif Majini. Akanisalimia. Aliponisalimia mimi nilifarijika wakati akiwa makamu wa rais. Msafara unapita, akanisalimia, yeye kanisalimia. Nikasema alhamdulillah, hii ni bahati kubwa. Nikamuombea dua. Kama maneno atayakumbuka mama, nikamwambia mama, Mwenyezi Mungu atakunyanyua fauka darajati. Hebu waandishi kama mnajua kuongea Kiarabu semeni fauka darajati. Kumbe wengi mnajua kusoma. Fauka darajati ni daraja la juu ambalo Mungu anakupa. Kila mmoja ana daraja lake. Hata nyinyi mkikaa hapa msidharauliane. Msidharauliane, hamjui nani kesho atakuwa nani. Kuna watu wenu hapa wengi ambao walikuwa watu wa kawaida tu. Mfano Millard Ayo alikuwa mtu wa kawaida tu. Mfano kina Jelimulo, hizo sisi tunafanya press, tulikuwa tunawaita ni watu kama hivi, tunawaita watu wa kawaida. Wengi tu ambao sitaki kuwataja, nafanya nao press. Kina Hassan Ngoma marafiki zangu, tulikuwa tunafanya nao press, tunakaa kama hivi. Leo ni waheshimiwa, my excellence. Hatujui leo kesho utakuwa nani, Yasini utakuwa wewe. Fanya kazi yako na wala usifanye kazi kwa sifa. Fanya kazi kama kazi, ikiwa ni sehemu ya maisha yako. Mungu atakunyanyua. Anayenyanyua watu ni Mungu, hakuna mtu mwingine anayenyanyua. Nikapata bahati nikamsalimia, nikamwambia mama, Mungu atakunyanyua fauka darajati, utapanda katika daraja kubwa. Nikapata bahati ya kwenda nyumbani kwake kufuturu na wengineo tumealikwa. Tukafuturu. Tulipofuturu tumekaa, tunamuaga, tunaondoka. Kafurahi sana kwa bashashi. Mungu amempa ucheshi mkubwa na neema kubwa za kufurahia wageni, ametufurahisha pale. Tukafuturu. Nimemuona mara mbili, sijawahi kumuona tena na wala sitegemei tena kumuona kutokana na majukumu yake yalivyo. Nyota hii ya Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, ni nyota yenye nguvu kubwa sana. Ni watu wenye mvuto. Kwanza jina lake na nyota yake ni watu wenye mvuto, ni watu wenye ujasiri na kuzungumzia jina, ni watu wenye maamuzi ya ghafla na upenda mageuzi makubwa ya kimaendeleo. Kwa hiyo Watanzania na dunia kwa ujumla, Tanzania iko mikono salama chini ya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kwanza nyota yake ni nyota iliyokuwa imara, imesimama vizuri. Na katika nyota hii ya mafanikio, kwa sababu mpendwa wetu, na ni lazima maono yaje, na kila siku tuswali, tuombe rakaa mbili, kwa sababu hata unapotaka kuoa nenda kaswali rakaa mbili, muombe Mwenyezi Mungu usiku, nionyeshe mke anayetaka kumuoa mzuri ama mbaya, Mungu atakuonyesha. Mimi niliswali, na bahati nzuri siku ambayo rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli anafariki, ndio siku mtoto wangu wa kike anazaliwa, na ndio siku ya pili yake anazaliwa yeye, rais mwanamke anaapishwa. Huu mwaka wa 2022 mpaka 2031 ni mwaka wa wanawake. Kaandikeni hivyo. Yoyote anayetaka kugombea urais kuanzia mwaka huu 2022 mpaka mwaka 2031, kama ni mwanaume ndo atapata Tanzania. Yaani mvumilie, mkae pembeni kabisa. Yale makundi ya urais sio ya nini, tulieni. Na kama mnabisha jaribuni, kwa sababu mkijaribu mtaumia wenyewe, kwa sababu ndo nyota ilivyo. Yaani havizuiliki hivyo. Nyie tulieni, hii nyota itawaka mpaka 2031 itaendelea kuwaka. Sasa wewe 2031 si ushakufa, ushazeeka, bado unakaa una mawazo ya kufikiria urais. Urais ni Mungu akuteue.
Anampa mtu amtakaye, anasemaje ile aya tuuti? Anampa mtu amtakaye, anamnyima amtakaye. Innaka ala kulli shay'in qadir. Yeye Mwenyezi Mungu anampa kwa mkono wake wa kheri, anamnyanyua. Amemnyanyua mama kwa hekima zake na huruma zake. Na hata kama utafanya fitina vipi, hapa kuna bomu. Yaani nyota hii ukiifanyia fitina unakufa ghafla. Si mnanielewa vizuri? Ukiifanyia hii nyota hii unakufa ghafla, yani unapotea kisiasa. Kuna kupotea kisiasa, kuna kupotea kiumauti kabisa, kufa kwamba duniani. Sadakallahu alazim wa nahnu ala dhalika minashahidin, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwamba hii nyota kwa sababu ina nguvu kubwa, usishindane nayo, iache ifanye kazi ili maamuzi makubwa ya kinchi yafanyike. Na Tanzania inaenda kuwa Tanzania ya neema. Tena sio neema za kitoto, sio neema za kitoto, ni neema kubwa mno. Ni neema ambazo ufunguzi wake ni mkubwa mno. Dunia tutapata fursa kubwa. Afrika tutapata fursa kubwa. Ndani ya nchi tutapata fursa kubwa. Lakini ndani ya nchi mageuzi makubwa tutayapata, lakini utakuwa ni mwaka ambao ndani yake utakuwa na majungu. Majungu mnayajua, majungu ya chini kwa chini yatatembea sana kwenye ma NGO, mashirika ya umma. Bwana Yasini, jiandae huko kwako. Majungu yataanza sehemu mbalimbali. Serikalini kutakuwa na majungu sehemu mbalimbali. Yani majungu, watu wakikaa kuteta, yani utakuwa mwaka wa kuteta sana. Mtateta sana. Yani wewe mwenyewe utakaa ndani, mwenzio wako nje wanakuteta. Mtabadilishana. Wewe ukitoka nje unabadilishana, mnaanza kumteta yule. Yani yule aliyekuwa akikuteta wewe nao wanaanza kukuteta wewe. Ndio mwaka utakuwa hivyo kote, kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Watu utakuwa mwaka wa majungu, lakini utakuwa ni mwaka wa maamuzi, utakuwa ni mwaka wa kazi, utakuwa mwaka ni wa vitendo. Na nyota inayotawala ya kichwa, head of state, ni nyota ya mizani, kati kwa kati. Haitokuumiza sana, haitokufurahisha sana, utakuwa kati kwa kati. Kifanya utaenda, ukiharibu utaharibikiwa. Lakini nyota hii usicheze nayo. Ndugu zangu wapendwa, katika siasa bado muda wake huu 2022, 23, 24, kampeni zinaanza 25, miaka mitatu sio mingi, kwa sababu bado tutaitana tukiwa hai. 2023 tutaitana tena tukiwa hai, na 24 tukiwa hai tutaitana, lakini tutegemee kwamba nyota hii itavuma sana kuliko tunavyotegemea. Na kama Chama cha Mapinduzi kitampitisha mama yetu mpendwa kugombea urais 2025, 2020 na ngapi? Na 25, watashinda kwa kishindo, kwa sababu ni mwaka wa wakina mama. Yani kina mama nyota yao ni kubwa. Na kwa hili hata naongea kwa marafiki zangu nchi jirani, Jamhuri ya Watu wa Kenya. Mimi sasa hivi nimehamia Kenya kwa muda, kama mgombea yoyote katika wagombea wakubwa wa Kenya, kwa sababu Kenya ikiwa na amani, Tanzania inakuwa na amani. Tanzania ikiwa na amani, Kenya inakuwa na amani. Uganda ikiwa na amani, Burundi inakuwa na amani. Rwanda ikiwa na amani, Kongo inakuwa na amani. South Sudan ikiwa na amani, Tanzania inakuwa na amani. Katika wagombea wawili wakubwa wenye nguvu, Raila Odinga Amolo pamoja na Samuel Ruto Mungai, kama sikosei. Katika hawa mmoja wao kama atabahatika kuweka mgombea urais mwanamke kati ya Ruto au Odinga, atashinda urais wa Jamhuri ya Kenya. Kina mama, tumieni fursa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, na haya maneno nawaambia kwa Watanzania na watu wanaotaka kumbeza rais wetu mpendwa. Mtume alitufundisha akatuambia, aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo ziko chini ya nyayo za kina mama. Kwa nini pepo ziko chini za nyayo za kina mama? Duniani radhi ya mama inaongoza kuliko radhi ya baba. Uongo kweli? Kwanza baba unaweza ukapewa, kumbe sio baba yako. Wewe ukakaa miaka 20, 30, dadi dadi, kumbe sio baba yako.
Siri ya baba anaijua mama. Unaelewa ndugu yangu hapa, dada yangu Aisha? Siri ya baba anaijua mama. Nyinyi ndio mnaujua siri. Ndio maana tukaambiwa pepo iko chini ya nyayo za kina nani? Za kina mama. Mama toka siku ya kwanza mimba inatunga katika tumbo lake 9 hata 10, miezi 9 amekubeba, anaumwa, anadhalilika mama, anataabika na jua, anataabika na njaa, amekubeba katika tumbo lake miezi 9. Hakuna mwanaume yoyote aliyezaliwa bila ya mama, labda Yesu Masiha mtoto wa Mariamu. Tena yeye kazaliwa hana baba, lakini mama anaye. Kwa hivyo hakuna duniani ambaye hakuwa na mama, mmoja tu, Adam peke yake. Ndio maana tukaitwa wanadamu. Adamu Mungu alimtengeneza, alipomwandaa Adamu akamtoa. Lakini tukija kwa Adam, Hawa ametoka katika ubavu wa Adam. Kwa hivyo hata mwanamke asili yake ni mwanaume. Unielewe vizuri hapo. Mwanamke asili yake ni nani? Ni mwanaume. Baada ya kuumbwa Adam, akamtoa Hawa katika ubavu wa Adam. Lakini bado mwanamke ana siri kubwa, kwa sababu amekubeba wewe miezi 9. Miaka miwili ya kukunyonyesha wewe, anataabika na wewe, unamnyea magotini, unamsumbua.